Tuelekee tena kule Kisumu ambako kulikuwa na tashwishi kidogo, tuweze kuungana na mwanahabari wetu Laura Otieno. Laura, Kisumu pengine ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeathirika na mgomo huu ambao umeanza leo, ama pengine wauguzi katika kaunti hiyo wana njia mbadala ya kufanya kazi zao?
Mwanahamisi, hapa katika kaunti ya Kisumu kitumbua kishaingia mchanga, manake wauguzi wameamua kwamba hawatotoa huduma katika hospitali za umma ama vile vituo vya afya vya umma. Na hapa tulipo ni mojawapo ya vituo hivyo ambapo ni hospitali ya kaunti ya Kisumu, ambapo hapa langoni hatujaruhusiwa kuingia ndani, ila tumekuwa tukikita kambi kwa kama saa moja hivi, ambapo tumeweza kuona watu wakiondoka ndani, manake wamekosa huduma za utabibu ambao mara nyingi huwa zinatolewa na wauguzi. Wauguzi wiki iliyopita walikuwa wamesema kwamba kuanzia leo watakuwa wanashiriki mgomo, maanake kaunti ya Kisumu ilikataa ama kufikia sasa haijaweza kutekeleza kama vile walivyokubaliana katika mkataba waliotia saini mwaka 2017 mwezi wa Novemba, baada ya mgomo uliokuwa kwa miezi kama mitano hivi. Ila kufikia sasa wauguzi wenyewe wamejikusanya katika uga wa Jomo Kenyatta, ambapo wanasema kuwa huduma zao zitakuwa zikitolewa kutoka ugani humu, manake kufikia sasa hawajapokea marupurupu ambayo walikuwa wanafaa kupokea. Kufikia sasa serikali ya kaunti ya Kisumu kwa kuangalia takwimu zilizokuwa kwenye bajeti ya mwaka 2018-19 ilikuwa imetoa takriban shilingi bilioni 3 kwa huduma za afya. Nyingi ya pesa hizo zilienda katika kufanikisha mfumo wa afya bora kwa wote. Basi serikali ya kaunti ikasema kuwa hawakusalia na pesa zozote za kuweza kutekeleza ama kuweza kulipa zile marupurupu za wauguzi kama walivyokubaliana mwaka 2017. Na basi wauguzi wenyewe wamesema kwamba hadi wakati marupurupu hayo yatalipwa, huduma zao zitakuwa haziko kabisa hospitalini. Na kama leo ilivyo siku ya saratani duniani, ni muhimu sana manake hospitali ya rufaa Jaramogi Oginga Odinga ina vile vifaa ambavyo vinatumiwa katika kuangalia ama kuwakagua wale wagonjwa walio na saratani, na huduma zenyewe zinatolewa na wauguzi. Kwa hivyo leo hata kama ni siku ya saratani, wagonjwa wa saratani mjini Kisumu ambao hawawezi kupata hela za kutosha ili kuweza kuenda katika hospitali za kibinafsi watazidi kuumia, manake hakuna huduma za tabibu ama wale ambao watawashughulikia katika yale maeneo yaliyotengewa wagonjwa wa saratani. Manake wauguzi wenyewe wamesema hawatarudi kazini hadi ambapo marupurupu yao yatalipwa. Na pengine kama mkutano ambao utafanyika Nairobi ili kuweza kupatanisha pande zote mbili zilizo na mzozano hawatakubaliana, basi itakuwa ni hali ya kungoja tu, manake wauguzi wote 800 mjini Kisumu wapo katika uga wa Jomo Kenyatta na wanasema kwamba wataketi hapo hadi wakati ambapo masuala yao yatashughulikiwa.